Tumai kwamba unaendelea kutufata mubashara kokote unapopatikana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV. Mimi ni Machumbeto Nganolami Kristal, ukitaka unaniita sauti ya wazee kwenye kizazi kipya au mzee wa taarifa za ukweli. Tuangazie kile kinachoendelea maeneo ya Mikenge muda huu ambako mapambano yalishuhudiwa tangu alfajiri saa 11, lakini kwa sasa tujue nini kinaendelea na kutaka kujua nini kinaendelea kule Mikenge ambako taarifa zimesema kwamba makundi ya wazalendo inayoongozwa upande moja na Jenerali Zelambuma na upande mwingine na Jenerali Kakobanya imeshambulia ngome za waasi wa Twirwaneho wanaoungwa mkono na M23, ambayo M23 pia inaungwa mkono na serikali ya Rwanda. Kwa kuliangazia hili katika makala yetu ya usalama, tunaungana moja kwa moja na Bwana Kasiku za Ndegesi Prince ambaye ni msemaji wa kundi la FDCC bar APC lake Jenerali Kakobanya. Bwana Kasiku za Ndegesi Prince, msemaji wa kundi la FDCC bar APC linaloongozwa na Jenerali Kakobanya, habari ni zipi muda huu eneo za Mikenge?
Ndugu mtangazaji, Mikenge kwa muda huu mlio ya risasi imepunguka kidogo, watu wamekuwa kama vile wamesimamisha vita.
Na kuna taarifa kwamba mumekimbia ninyi wazalendo baada ya kushambulia M23 na Twirwaneho, moto ukawa mwingi, mumekimbia.
Hapana ndugu mtangazaji, hiyo maneno ya kukimbia, le terme kukimbia haikukuwa na haina nafasi, kwani wazalendo wamekuja axe Bilalo mbili ambao waliongozwa na Lieutenant General Kakobanya walifaulu kulunguza kambi mbili za wauni hadi wakaingia kwa mungini ya Mikenge pale ku antenne, walifika kabisa. Na walipokuja ku axe ya Kipupu, Lieutenant aussi General nani Zelambuma naye alifika, alijikaza akafika kwenye hospitali. Ila kwa unaona mambo ya kijeshi kuna mambo mengine ambayo huwa hayaongelewi kwenye mitandao.
Na kwa sasa muda huu tuseme vipi matokeo upande ya simu, upande wa Twirwaneho na upande wenu matokeo ni yapi? Ninyi uwaga mnasema kwamba hamufiwi, upande wenu umesemaje?
Kwa upande wetu, upande wa Bilalo mbili kuna mtu mmoja aliyeumia. Upande wa pili kwa axe Kipupu ambapo kulikuwa kunaongozwa na kamanda Zelambuma, kuna mtu mmoja ambaye aliaga maisha. Ni kawaida, unaona hauwezi pigana na mtu uwe mtu yeye akose kukuua, ile ni kawaida ya vita. Kulipotea kijana moja kwa upande wa Kakobanya, kuliumia kijana moja, ila kwa upande wa wahuni wakati wa vijana waliendelea mbele, kuna mamoro tano ambazo wenyewe walishuhudia mablese. Unaona kwetu ni mungini ambayo hata ukawa mbali na mwenzako utaangalia gisi yako na beba beba wengine batu bale. Kwa upande wao wa mablese hatuwezi tukashuhudia ni wangapi, kwani walikuwa wanakimbia nao. Walioonekana waliokufa ni watu tano.
Na hadi sasa mikakati yenu ni hipi muda huu kuhusiana na kuwafurusha moja kwa moja pale Mikenge?
Programu zinaendelea, kwani kilichotuma wasilale pale labuda kitaanzishwa asubuhi ili kumalizisha processes ya Mikenge itoke kwenye vichwa vya wanadamu.
Na sunajua ya kwamba raia wengi wanawategemea ninyi wazalendo, na hadi muda huu walikuwa wanafikiri kwamba operesheni ambayo mumeendesha leo itakuwa moja kwa moja kuwafurusha hao wahuni wa M23 na Twirwaneho. Sasa imekuwaje tena hao M23 wawazidi nguvu hadi mfikie kulala bila kuwafurusha siku hii?
Nilisema kwamba hakuna cha kuzidiana nguvu. Adui hana nguvu, adui alikuwa amezidiwa nguvu na kufika Mikenge wamefika, ila nilisema kwa secret militaire kuna kile ambacho kilichosubiriwa kikatuma wa vijana warudi nyuma kidogo, ila wanaotusikiliza kama vile raia yetu ambayo tunakingia na mali yake na mipaka ya nchi yetu isinyanganywe na adui ambayo Biblia inashuhudia, wawe na imani na waendelee kuwa na imani.
Ila ambacho nitaambia watu kwa upande wa wazalendo wasije wakavunjane moyo. Yule ambaye hakupatikana kwenye uwanja wa mapambano asiandike kwenye mitandao eti yeye naye alikuwa pale. Wanaweza wakavunja wengine mioyo.
Hiyo kabisa unayoizungumzia waga tunairikodi sana katika mitandao ya kijamii, ambako utakuta kwamba watu hawakuwakilishwa katika mapambano, lakini tunakuta kundi hili linasema sisi ndo tumepiga, kundi hili sisi ndo tumepiga. Hatujui sasa sisi kama raia tuwakamate namna gani, kwa sababu sisi tunajua nyinyi ni wamoja.
Raia waendelee kuvumilia, sisi wenyewe tutajua namna gani ya kuongoza maneno hayo, kwani tutaambiana hapa karibu. Si unaona kama vile leo axe Kipupu ilikuwa inaongozwa na jemadari Zelambuma, axe Bilalo mbili iliongozwa na jemadari Kakobanya, ndo axe mbili zilipigana. Hakuna mambo mengine, tutanyorosha sisi wenyewe, haviko vitu vigumu. Raia wao waendelee kutuwekea imani na kujua kwamba watoto wao ni Mungu ndio anawatumikisha, haiko kwa bure. Resistance iwe hivi.
Gasiku Zande Gesi Prince, Didas TV inakutakia kila laheri, jioni njema kwako na kila la fanaka.
Na mimi nawashukuru, jioni njema kwenu pia.